Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena, kama namna ilivyo ada na kawaida, ukimuona pembeni yangu nipo na Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, basi tarajia makubwa na faida kemkem biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyo kawaida na ada, tupeleke salamu na maamkizi bora ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza ili tuweze kujua, je, leo tumeletewa nini na tutaweza kunufaika kwa kipi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam mwalimu.
Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali mwalimu?
Hali tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa tukiwa tunasogea katika tarehe 15 au mwezi 15 katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, ambapo tunataraji kuwa na dua kubwa ya naqdhu sihr biidhnillah subhanahu wa ta'ala itakayoleta natija kubwa kwa kila yule ambaye amejisajili na kuwa nasi biidhnillahi alkarim.
Naam. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama namna ambavyo Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali amekwisha eleza, yuko vizuri na sasa hivi yupo tayari kwa ajili ya kutupa faida mimi pamoja nawe mtazamaji na mfuatiliaji, ni kuwa sambamba na kufuatilia ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na darsa lililopita mwalimu, tuliona kwamba umeeleza kunako mkono wa Idi, na mkono wa Idi ukatueleza kama kuna viambata takribani 19, lakini ndani ya viambata hivyo tukaangalia miongoni mwavyo tukaangalia viambata viwili.
Sahih.
Moja katika hivyo tukaangalia apple ambalo linapatikana ndani ya mkono wa Idi.
Sahih.
Hali kadhalika tukapata faida kemkem na tukaja tukaangalia kiambata cha pili ni asali.
Sahih.
Asali pia tukaangalia tukaona namna ambavyo faida zake na utendaji wake katika mwili na afya ya mwanadamu. Lakini leo tunaomba kujua tunaenda kuangalia kiambata gani na hicho kiambata ndani yake kina nini na kina faida gani kwa upande gani, mwanamke na mwanamume, au leo itamgusa mtu mmoja kwa namna moja ama nyingine, kina baba tu au kina mama, na vipi tutaweza kwenda kuwa na nguvu zaidi ya simba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, pindi ambapo tu tutakapochukua jitihada za maksudi kutumia mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sahih. Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, bila shaka tumeona viambata vya mkono wa Idi ambao vimetengeneza mjumuiko wa dawa hii inayoitwa mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Idi. Naam.
Na katika viambata 19 tumejaribu kuzungumza kwa uchache sana viambata viwili, na leo nitaeleza cha tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana tulianza kutazama tunda la epo ambalo lipo katika mjumuiko huu, tukaona kuna vitu vinavyoitwa alpolyphenol, lakini kadhalika tukaona ndani yake kuna vitu vinavyoitwa albaflorizin.
Naam. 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 Naam.
Baadaye tukaja kutazama katika asal, tukaona ndani yake kuna maadini ya alboron.
Naam.
Na sasa siku ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kutazama kitu kinachoitwa athaumu, kwa maana kitunguu thaumu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Nacho pia biidhnillah kikawa ni moja katika mjumuiko wa vitu vilivyotengeneza mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, wakati ulipokuwa Ghazal Muslim School kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Naam. Naam. Allahumma amin.
Tulipokuwa darasa la sita, al-akh Sheikh Hussein ibn Diwan, tulisoma somo linaloitwa ajisamuna, kwa maana miili yetu.
Naam.
Baadaye tukaja tukasoma kitabu hiki kinachoitwa Tibu Shaabi. Tibu Shaabi dalilu muwassai liilaji al-amradi bil adwiyati at-tabi'iyati al-khaliyati min al-idafati al-kimyawiyati ad-darra. Kitabu hiki kilichoandikwa na al-Ustadh ad-Doktor Jasim Muhammad Jandal. Bwana mkubwa huyu akawa ameeleza kwa ufasaha sana dhidi ya haya ambayo kwa sasa nakuja kukueleza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kiambata cha tatu ambacho kilichoelezwa na bwana mkubwa Dr.
Naam.
Jasim Muhammad Jandal katika kitabu chake hiki Atibu Shaabi ameeleza kwa ufasaha wa hali ya juu, anasema athaum, ya kwamba kitunguu thaumu yahtawi ala al-liasin, kimehifadhi aina ya protini inayoitwa aliasin. Hii ni muhimu sana katika hali ya aina kadha.
Naam.
Wa huwa murakkabun bisababi ziyadati tadafuqi dam, nayo ni murakkabu ambazo kwa murakkabu hizo zinaleta sababu itakayopelekea kwenda kiwango cha damu ila a'dha'i ljinsia, katika viungo vya uzazi vya mwanamume. Wa ziyada tadafuqi dami ila alqadib, kama hilo alitoshi, kwa kuwa ndani ya kitu kinachoitwa athaum kuna aina ya protini inayoitwa al-liasin, basi bila shaka ina nafasi bora kabisa ya kupeleka kiwango cha damu inayotosha katika maeneo ya mwanamume.
Naam.
Hivyo mwanamume huyu yuaddi ila albaqai muntasiba, hali hii itampelekea kuwa mwanamume kuwa imara na aliyokuwa na ukakamavu wa hali ya juu katika kuendea tendo la ndoa, na atakuwa akiwa katika hali ya namna hiyo lifatratin atwalin, kwa muda wa kutosha kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Swali ni moja la msingi, al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, kwa kupatikana protini hii katika athaum inayoitwa al-liasin, ambao bila shaka tumeona ni moja katika vilivyoambata, yani viambata vilivyoingia katika kutengeneza mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Kwa nini al-liasin ikawa na nafasi ya kutengeneza mifumo ya damu ikaenda vema katika sehemu za mwanamume, naye mwanamume akawa mkakamavu katika tendo la ndoa, lakini akadumu kwa muda mrefu katika sala hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Tumekuwa tukikwambia ewe ndugu yangu mfuatiliaji, jitahidi sana upate mkono wa Idi kwa dozi yake, majambo yatakwenda vizuri sana sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, tunasema yumkinu taqsimi alqadibi tashrihiyan ila thalathati ajzai raisiya.
Naam.
Kitaalamu tunasema tunapoizungumza qadib, kwa maana tukazungumza kiungo cha uzazi cha mwanamume, bila shaka tunaweza tukakigawanya katika sehemu kuu tatu kutokana na rika au umri wa mtu namna ambavyo ilivyo katika hali za aina kadha.
Naam.
Na katika mazingira kama haya tunasema imekuwa katika hali ya aina kadha. Moja, sehemu ya kwanza kuna kitu kinachoitwa jidhul qadib.
Katika darsa tulosoma Ghazali Ajsamuna, ilikuwa kuna sehemu nasema jidhul insani, yani kwa maana kile kigogo kilichomtengeneza mwanadamu, yani haikalul azmi, yani umbile la mifupa katika lilotengenezea umbo la mwanadamu.
Naam. Naam. Naam.
Na hapa tunasema katika zile, yani katika zile tashriha tatu tunapata bila shaka sehemu ya kwanza kuna kitu kinachoitwa jidhul qadib, kwa maana ile umbo lenyewe la uume wa huyu mwanadamu.
Naam.
Wa huwa aljuzu alladhi yarbitu alqadiba biljismi, nayo ni sehemu ambayo bila shaka ndiyo iliyoshika mwili wa mwanadamu. Yani ni sehemu ambayo imekuja katika ile sehemu yenyewe ya mwanamume.
Naam.
Kuna sehemu ya mwishoni kwamba ndio iliyoshikana na mwili wa mwanadamu.
Mwanadamu.
Hii ndio tunaita jidhul qadib, kwa maana ule yani kigogo chenyewe kile kilichoshika mwili wa mwanadamu katika hali ya aina kadha. Hii ni sehemu ya kwanza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Lakini tunasema yatakawanu min thalathati ajza, hii sehemu yenyewe nayo imeambatana na sehemu kuu tatu, al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan.
Naam.
Tena sehemu hizo minal ansijati lintisab, zimeambatana kutokana na tishu yenye uwezo wa kuweza kusimama imara kabisa. Wahia nazo hizo tishu zimekaa katika mfumo wa hali ya aina gani?
Naam.
Mmoja, kwa mujibu wa doktor huyu ambaye ni Jasim Muhammad Jandal, namna alivyoeleza kwa ufasaha wa hali ya juu, anasema sehemu ya kwanza kuna sehemu inaitwa albaslatul wusta, na sehemu ya pili inaitwa asaqul yumna, na sehemu ya tatu inaitwa asaqu alyusra. Baslatul wusta, kuna sehemu ya kati ambayo tutakwenda kuiona al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, ili tuone protini inaitwa al-liasin ina kazi gani katika kumfanya mwanamume kuwa imara, na lau kama unapata fursa ya kuutumia mkono wa idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ndani yake kuna protini hiyo, basi bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukujalia kuwa imara na simba anayenguruma vema kabisa, tena hali ya kuwa unajidai na kujiona kabisa kwamba wewe ni mtu bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika tukasema kuna kitu kinachoitwa asaqul yumna, kwa maana mguu wa upande wa kulia, yani kiungo cha mwanamume kina mguu, lakini mguu huo wa upande wa kulia wasaqul yusra, na kinao mguu wa upande wa kushoto.
Allahu akbar.
Yani ukisikia kuna mtu anasimama, lazima kwa awe na kinachosababisha kusimama ambacho nini? Miguu.
Miguu. Naam.
Lazima asimame kwa kutumia miguu.
Miguu. Allahu akbar.
Sasa kuna upande wa kulia kuna mguu mmoja, na upande wa kushoto kuna mguu wa pili.
Kuna mguu. Allahu akbar.
Na nielewa vizuri al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan.
Nakuelewa vizuri. Naam, naam.
Haya mambo ndio yako hivi katika hali ya aina kadha. Bilidafati ila al-adalati al-iskabiyati al-kahfiya. Kama hilo halitoshi, kuna sehemu inaitwa al-iskafia au al-iskabiyatu al-kahfiya, wal-adalati al-basaliyati al-isfanjia, na kuna sehemu inaitwa adalatul basaliyati al-isfanjia, ni sehemu inayofanana na sponge namna ilivyo.
Naam.
Tutakwenda kuiona pia katika darasa zetu biidhnillah. Hapa tunataka tuguseguse tu tuone ni namna gani kwa kuwepo protini hii, vipi damu inaweza kutumwa na kwenda kwa kiwango cha kutosha katika maeneo ya mwanamume ili awe imara biidhnillah, ili wewe ambaye una mashaka ya kuwa mwili wako umeblock, yani mirija imeziba, basi bila shaka lau kama utapata fursa ya kutumia mkono wa idi, kwa kuwa ndani yake kuna aina ya protini inaitwa al-liasin, basi bila shaka ina nafasi bora kabisa ya kukuzibua ile mirija na damu ikaenda kwa kiwango kinachohitajika, na hivyo ukawa imara zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Ikhwani, ndugu zangu, tunasema katika mazingira kama haya, al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, hapa tunapoizungumza kitu kinachoitwa al-iskabiyatul kahfiya, maana yake al-ansijatu al-intisab hiya ansijatu al-mumaddadatu min judhuri al-qadib mas'ulatan an huduthi al-intisab natijata tadafuqi ad-dami ila dakhiliha.
Naam. Naam.
Tunaposema maana yake ni tishu maalum, tishu ambayo ina tabia ya kusimama, na hiyo tishu ina asili ya urefu kuanzia pale katika sehemu ya judhurul qadib, sehemu iliposhika pale katika mwili wa huyu mwanadamu, basi kadhalika ni sehemu ambayo inayoshughulika na swala la kutengeneza kusimama imara, na ikiwa inasababishwa na kwenda kiwango cha damu ya kutosha ndani ya kiungo maalum cha huyu mwanamume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Na tunapoizungumza asaqul yusra, mguu wa upande wa kushoto katika maeneo ya mwanamume, pamoja na saqul yumna, mguu wa upande wa kulia katika sehemu ya mwanamume, tastamiru hadhihi al-ansija abra al-juz'i dhahari ala alqadib, tunasema bila shaka hushikana moja kwa moja na tishu hizi, hasa kupitia katika sehemu ya mgongo wa mwanamume katika hali ya aina kadha min jismi alqadib litushakkila alajsama alkahfiya. Sababu ya kushikana na sehemu ya mgongo wa mwanamume ni kwa ajili ya kutengeneza kitu kinachoitwa al-ajsamul kahfia. Nini hiyo ajsamul kahfia? Ili tuone namna gani damu inakwenda katika sehemu hiyo na namna gani mkono wa Idi anakuwa ni imara zaidi kwako katika kutengeneza mfumo wa damu kwenda vizuri, na hivyo wewe kuwa imara katika kushiriki tendo la ndoa kikamilifu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, sisi tuna maneno ya kitaalamu tunasema tamtaddu al-ajsamu al-kahfiyatu ala mustawa tuli al-qadib.
Naam.
Bila shaka hii ajsamu al-kahfia inapatikana kutokana na urefu wa namna ya maumbile au maeneo ya huyu mwanamume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya tunakwambia hata wewe ambaye utakayepata fursa ya kutumia mkono wa Idi, ikiwa kama maumbile pia ni madogo sana, hayapendezi kwa mkeo, basi bila shaka ina nafasi bora ya kutengeneza pia maumbile kuwa mazuri na imara na makubwa yanayomtosha mkeo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Nayo ni nini tunapoizungumza al-ajsamu al-kahafia? Ni nini?
Naam.
Bila shaka tunasema anabib ni mirija, mirija ambayo tushbihu lisfanja, inayofanana na namna unavyoliona sponji. Yani ni mirija ambayo ina vitonetone au vitobotobo kama jinsi ambavyo unavyoiona sponji namna ilivyo, ndio huo mrija namna ulivyo. Tahtawi bidakhiliha ala matahatin min alghurafi waljuyub, ndani yake imehifadhi kuna vyumba vyumba kidogo, lakini kadhalika vile vile kuna valvu ambazo kazi yake ni kufunga baada ya kuwa damu imeingia katika vile vyumba katika maeneo haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini mara kadhaa kama mwanamume anakuwa hajatamani na uume unakuwa bado haujasimama, inakuwa katika hali ya namna gani? Almaftuha, kadhalika vijumba hivi vinakuwa viko wazi, tena viko wazi, allati tamtaliu bidami, ambao vitahitaji sasa ili mwanaume awe imara, lazima vijumba hivi viweze kujaa damu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama yahtawi ala aladidi min alawiyati damawiya, kama jinsi ambavyo tunasema vinahifadhi idadi, yani mishipa ya damu iliyokuwa mingi katika maeneo haya, asaghira, tena mishipa midogo midogo, wa taghlifu min alkhariji bilifafatin raqiqatin min alansija almuruna qabilatu litamaddudi. Bila shaka na hii mishipa pamoja na hii inaitwa alajsamul kafia imefunikwa kutokana na ngozi nyembamba sana, ngozi ambayo bila shaka kwanza ni nyembamba alafu laini, lakini kadhalika inakubali tukio la kurefuka na kutanuka katika hali za aina kadha, na kusinyaa na kuwa ndogo katika hali za aina kadha. Inakubali matukio yote hayo katika hali ya aina moja au nyingine. Sehemu hiyo kitaalamu tusamma bilghalalatul baida, zinaitwa alghalala albaida, yani sehemu nyeupe ambayo zenye mishipa au misuli ambayo bila shaka inataka kufanana na mfupa, lakini si mfupa, ila ni meupe katika hali ya aina kadha. Walati tattasiu inda huduthi lintisab, ambayo utanuka Pale ambapo mwanamume anapokuwa katika sala zima la kusimama imara, bishaklin yazidu min tuli alqadib, kutokana na kiwango kinachokwenda sambamba kutokana na urefu wa maumbile ya mwanamume, wa dhakhamatihi, na upana wake, walhufadh ala dami fi dakhilihi, na hali hii itapelekea kuhifadhi damu ndani ya sehemu ya maumbile ya mwanamume. Sasa katika hali ya namna hiyo tunasema indama yakunu shakhsun mutharan jinsia. Hapa sasa mwanadamu anapokuwa ni mtu ambaye anatamani kuliendea tendo la ndoa, kwa maana hisia zikamjia huyu mwanadamu akajikuta sasa anatamani kuliendea tendo la ndoa, tabidau amaliyatul intisab. Hapa sasa huanza utendaji utakaompelekea huyu mwanamume kusimama imara ili kuliendea tendo la ndoa, an tariqi tahfizi aljinsi wal aqili, kupitia katika njia ya mwili kuanza kuzalisha homoni za aina mbalimbali, lakini kadhalika protini za aina mbalimbali, lakini kadhalika na vile vile kupeleka taarifa katika ubongo wa huyu mwanadamu ya kwamba wakati huu nilipofikia ninataka kuingia katika tendo la ndoa. Sasa nini kinachofanyika katika mazingira kama hapa? Katika hali ya namna hii, taqumu dimaghu biirsali lisharat, yani ubongo sasa unachofanya unatuma taarifa nahwi lasabi lmaujudati fi lqadib, katika misuli pamoja na mishipa inayopatikana katika sehemu ya uume wa huyu mwanadamu. Tusabibu fi listirkhai adalati lajsami lkahfia, kwa hali ya namna hii itapelekea sasa yani vile viungo kuwa tayari na kupokea kiwango cha damu, hasa katika sehemu inaitwa alajsamu lkahfia katika mazingira kama haya. Watuwasiu lawiyatu damawiya, na hutanuka ile mishipa ya damu fiha, katika maeneo haya, bima yasmahu bitadafuqi dami ila dakhili lghuraf waljuyubi lmukawanat lijismi lkafiya, hali ambayo itakayopelekea damu iende kwa kasi ya ajabu katika maeneo ya mwanamume na kuingia katika vile vyumba vinavyopatikana katika alajsamu lkahfia, lakini kadhalika na zile valvu kufanya kazi yake ya msingi kabisa kuhakikisha inaiziwia ile damu. Thumma yatimu habsu dami dakhila aljismi lkahfi, kisha damu itaziwiliwa ikiwa iko ndani ya sehemu hiyo inaitwa alajsamu lkahfi, bimusaadati ansijati lghalalati lbaida, itaziwiliwa isirudi kwa kusaidiana na aina ya valvu maalum ambazo bila shaka zitaing'ang'ania damu ile isiweze kurudi nyuma katika hali ya aina kadha, allati tuhitu biljismi lkahfi alghalalatu lbaida, ambayo ni valvu maalum bila shaka imezunguka katika sehemu zote zile za ajisamu lkahfi ili isiruhusu damu, kwa sababu ikiruhusu damu iweze kurudi tu kidogo, maana yake ndio utamwona pale mtu anakuwa nusu mlingoti katika jambo hilo biidhnillah. Hali hii sasa tamnau tasaruba damu, ina uwezo wa kuziwia kurudi kwa damu au kurudi nyuma damu, tahta dhaghtin alin, ikiwa damu ipo katika mgandamizo wa hali ya juu wa kugandamizwa kuelekea mbele, ili mwanamume awe imara katika hali ya aina kadha. Kwa mazingira kama haya, miongoni mwa viambata bora na vilivyo muhimu vilivyoingia katika dawa hii ya mkono wa Idi ni kitu kinachoitwa athaum. Thaumu ambayo bila shaka ina aina ya protini inaitwa al-lisin. Al-lisin ambayo bila shaka ina nafasi bora ya kutengeneza mishipa ya damu na kupeleka damu kwa ufasaha wa hali ya juu katika maeneo ya mwanamume. Hivyo wewe lau kama unapata fursa ya kuitumia mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bila shaka inatengeneza mifumo ya tadafuqi dami, kwa maana kwenda fungu la damu linalohitajika, na hali hii itakufanya we mwanamume kuwa imara, alafu kadhalika kuweza kushiriki tendo la ndoa katika muda unaotosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo alitosha al-akh Sheikh Hussein ibn Diwan.
Naam.
Nasema haraka sana.
Naam.
Miongoni mwa faida zinazopatikana kutokana na protini hii, huwa libnatun bina'in asasia, yani huwa libnatu bina'in asasia lilprotein, yani hii protini inayoitwa allisin ni miongoni mwa protini ambayo bila shaka inatambulika kama ni tofali maalum, tofali ambalo linalojenga Tena linalojengea vizuri kabisa protini nyingi zinajengwa imara kutokana na aina ya protini hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali ya namna hiyo ina kazi nyingi pia za msingi. Mmoja, muharabat quruhi alburudi natija ala an virus alharbisi albasit, yani mojawapo ni kuondosha baadhi ya vidonda vinavyotoka mdomoni. Yani watu ambao wanatokwa sana na vidonda mdomoni, akitumia mkono waidi pamoja na kuwa imara pale kitandani, pia ina nafasi bora ya kutibia kwa wale watu wenye matatizo ya kuwa wanatokwa sana na vidonda katika sehemu ya midomo yao katika hali ya aina moja au nyingine. Na hii vidonda vinavyotokana na mtu kuathiriwa na aina ya virus ambayo wanaitwa herpes. Yani herpes hao ambao ni virus katika lugha zenu mnawaita HSV. HSV ni aina ya virus ambao wanaweza kuathiri katika sehemu ya mdomo wa huyu mwanadamu akatokwa na vidonda, lakini kuna baadhi ya nyakati anaweza kuathiri hata katika sehemu za siri, lakini nadra sana kutokea katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika mukafahatu alamati shaykhuha, miongoni mwa kazi ya aina ya protini inaitwa allisin, pia ni mujarrab sana katika kuondosha viashiria vya uzee, kwa maana tajaidi yani aljildi, yani ngozi kuwa zinakunjana kunjana. Hii ina nafasi ikachelewesha hiyo hali, ukawa ni mzee kiumri, lakini kimaumbile bado unaonekana kijana katika hali za aina kadha. Lakini kadhalika wa izalat ubbi alshabab, pia hii ni mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kuondosha hubu shabab, kwa maana chunusi, machunusi chunusi haya, wakati unatumia mkono wa Idi kwa ajili ya kujiweka kwa imara, kwa kuwa ndani yake kuna aina ya protini ambayo inaitwa al-alisin. Pia hii ina nafasi bora ya kuondosha chunusi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa taqlilu tasaquti sha'r, pia vile vile ina nafasi nzuri ya kuondosha kwa wale kina dada ambao pia nywele zao zinakatika katika sana, zinakuwa mbaya, haziwi nzuri. Wa takhfifu alqalaq, na kuondosha wasiwasi pia. Wasiwasi unaweza ukapatikana kutokana na mtu kupungua vitamin B. Sasa hii pia ina nafasi nzuri ya kutengeneza mifumo ya vitamin B kwa sababu kuna aina ya protini ya al-alisin. Kwa hiyo kwa mtu mwenye iktiabu, msongo wa mawazo, pia hii inaondosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hilo halitoshi, wa dami al-am'ai sihia, pia vile vile kuondosha mashaka katika sehemu ya utumbo mpana. Wa taqlilu al-mashakil al-mutaalliqat bimaradhi sukari, na kupunguza au kumaliza kabisa matatizo ambayo yanayosababishwa kutokana na uwepo wa maradhi ya sukari. Kwa mfano, kuna mtu anashindwa kuliendea tendo la ndoa kwa sababu tayari ana maradhi ya sukari. Lau kama unapata fursa ya kutumia mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ndani yake kuna aina ya protini inaitwa al-alisin, basi kuna nafasi bora kabisa ya kufanya wewe unaoshindwa kuliendea tendo la ndoa kwa sababu unayo maradhi ya sukari, basi lau kama utatumia mkono wa Idi kwa dozi yake, bila shaka Mwenyezi Mungu atakujalia utaweza kulishiriki vema tendo la ndoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mambo mengine mengi sana al-Akh Sheikh Hussein yanapatikana kwa uwepo wa faida ya protini ya al-alisin ambayo ni mujarabu sana kwa ajili ya kumfanya mwanaume kuwa imara, lakini pia na mwanadada kuwa katika hali iliyo bora biidhnillahi alkarim.
Alkarim. Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, ikiwa tayari leo tumeangalia miongoni mwa viambata vinavyopatikana ndani ya mkono wa Idi. Leo tumeangalia viambata kitokanacho na kitunguu saumu. Saumu imeonyesha kwamba ina kazi nyingi sana katika mwili na afya ya mwanadamu. Hivyo ndugu yangu, wewe ambaye tayari umeregea regea nusu mlingoti, tukwambie kwamba mkono wa Idi ni moja katika sehemu ya kufanya kuwa imara kama simba. Hali kadhalika pia wewe ambaye umeathirika, mirija yako imeathirika kutokana na hatua za kujichua, tunakwambia bwana, mkono wa Idi utakwenda kuimarisha na kuimarisha mishipa hiyo, utakuwa uko safi kabisa. Hali kadhalika kuondosha maradhi nyemelezi, mfano maradhi yatokanayo na sukari na mtu kushindwa kulinda tendo la ndoa. Nikwambie mkono wa Idi unapatikana Charambe Foma na Mkono huu wa Idi unapatikana mahala popote duniani, ili mradi tukue kuna uwezekano wa kufika DHL. Huduma DHL ikiwepo, basi popote ulipo mkono wa Idi utakufikia. Ili kuupata unaupataje? Namba hizo hapo, tutafute tuweze kukupa utaratibu namna gani unaweza kuupata mkono wa Idi. Wewe pamoja na ndugu yako, mkono wa Idi bwana ndiyo habari ya mjini. Mizozo katika nyumba inakwenda kumalizika, hali kadhalika faraja, hamasa na raha inaenda kutawala katika majumba yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa darsa hili ndio mwanzo wa darsa lingine. Nakwambia endelea kuwa na sisi kupata faida na manufaa iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Sheikh Musa kutoka Baharul Maarifa. Naam, mimi natumia mkono wa Idi. Mkono wa Idi ni dawa mujarabu sana ambaye ametengeneza Sheikh Yusuf Diwani. Dawa hii inatibu vitu vingi sana kwa wale wanaume ambao wanaokuwa hawaendei tendo la ndoa vizuri. Dawa hii ya mkono wa Idi ni dawa mujarabu sana, na haijaacha pia kwa wanawake. Inatibu vitu vingi sana kwa upande wa wanawake, kwa wale ambao wakishashika mimba zao unakuta mimba zinatoka, na wale ambao wanaenda hada mara kwa mara na kadhalika. Dawa hii ya mkono wa Idi ni dawa mujarabu sana. Dawa hii ya mkono wa Idi inapatikana Charambe Foma kwa Sheikh Yusufu Diwani. Njoo ujipatie mkono wa Idi, ni dawa mujarabu sana. Njoo kwa Sheikh Yusuf Diwani ujipatie mkono wa Idi.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.